Na kutoa mbali na kuleta hapa. Ebo, chukua hii. Picha yetu inaanzia hapa. Kuna kijana mmoja anaonekana akifahamika kwa jina la Derek. Derek alikuwa katika mizunguko ya kutafuta kazi, na pembeni mwa nyumba moja anatizama kuna tangazo ambapo wanahitaji mlinzi wa geti. Derek anasogea katika nyumba ile, lakini kwa ndani kunaonekana kukiwa na baadhi ya watu wakifanya usaili kwa ajili ya kazi ile. Derek naye anagonga mahali pale, anapokelewa na binti wa kazi. Binti huyo akifahamika kwa jina la Bimbo, na Bimbo anamwambia ngoja nizungumze na bosi wangu aweze kunipa ruhusa ya kukuruhusu ingie ndani. Bimbo anaenda kwa bosi wake, bosi wake akifahamika kwa jina la Eunice. Eunice anaambiwa kuna mtu nje anahitaji pia kujiunga na usaili. Eunice anamwambia nenda akamkaribishe. Ndipo Derek anakaribishwa, anaunga foreni kwa ajili ya usaili. Zamu yake inafika kwa ajili ya kufanyia usaili. Na ndipo Eunice anamtizama Derek katika mikono, anaona akiwa na simu ya gharama sana. Anamuuliza, mbona una simu ya gharama sana ambayo ungeweza kuuza na kupata fedha nyingi kwa ajili ya kuweza kufanya biashara? Derek anamjibu, anamwambia hapana, simu hii siwezi kuuza kwani nilipewa kama zawadi, hivyo nitabaki nayo siku zote. Eunice anamwambia sawa. Anazungumza naye mawili matatu na kisha anamwambia nitakupigia simu endapo maombi yako yatakuwa yamepata kibali. Baada ya pale Derek anaamua kuondoka, lakini Bimbo ambaye ni mfanyakazi anaonekana akivutiwa zaidi na Derek. Derek anaondoka na kurejea nyumbani kwake. Derek anafika nyumbani kwake, anakutana na rafiki yake akifahamika kwa jina la Emenike. Na Derek anaonekana akiwa na maisha safi safi, maisha mazuri, kumbe ni tajiri mkubwa, tena ni mfanyakazi wa serikali. Lakini Derek anaamua kujivisha umaskini, lengo kubwa apate mke sahihi wa kuweza kuishi naye. Inaonekana aliweza kusalitiwa na kuteswa na maumivu makubwa kabisa aliyapata kwa mwanamke wa kwanza. Derek anakaa na rafiki yake Emenike, anamwambia bwana, nimeomba kazi na kazi yenyewe ni ya ulinzi, hivyo ninasubiri majibu. Wanazungumza mawili matatu na Emenike akionekana kucheka kabisa kwamba kwa nini Derek ameamua kwenda kutafuta kazi ya ulinzi na si kazi nyingine. Lakini Derek anamwambia ndio maamuzi niliyoamua. Baada ya pale tunamuona Eunice akiwa na Bimbo wanaonekana kulichakata jambo la kupata mfanyakazi wa geti. Lakini Bimbo anaonekana kumshawishi bosi wake na kumwambia mwajiri Derek, yule kijana anaonekana ni mstaarabu na anaweza kufanya kazi. Basi Eunice anaamua kupitisha maamuzi yale na anaamua kumwajiri Derek. Derek anaripoti katika eneo lake la kazi na anakutana na Bimbo wakizungumza mawili matatu, na baada ya pale anabadilisha mavazi na kuvaa mavazi ya kazi. Lakini sanjari na hayo, leo Eunice anatembelewa na rafiki yake akifahamika kwa jina la Osas. Wanayasema mawili matatu, na ndipo Eunice anamwambia nimepata mfanyakazi mpya wa geti. Na Osas anamwambia kuwa makini, watu siku hizi hawaaminiki. Ni asubuhi nyingine, Eunice akitaka kuelekea katika eneo la kazi, anaonekana yu mwenye mawazo, na ndipo Derek anamfuata anamuuliza, madamu, shida nini? Eunice anamwambia bwana, dereva wangu leo hataweza kufika kazini kwa sababu ana matatizo. Derek anamwambia bwana, kule nilikotoka kwenye kazi yangu ya awali nilikuwa nikiendesha gari kwa ajili ya kuweza kufata baadhi ya vitu sokoni na hapa na pale. Eunice anamwambia jaribu kuendesha nione, nenda mbele rudi nyuma nione. Derek anashika gari anaendesha na anaonekana akiendesha kwa umahiri mkubwa. Ndipo Eunice anamwambia basi unaonaje ukiwa dereva wangu lakini pia ukiwa gateman? Derek anasema hamna shida kwa sababu analo lake kichwani ambalo analikusudia. Derek anatafuta mke mwema na anajaribu kumchunguza Eunice aone je atafaa kuwa mke kwa ajili yake. Wanaelekea kazini. Ni jioni, Derek anarejea katika makazi yake. Anashangazwa, anakutana na ugeni. Na ugeni huu si mwingine ni binti akifahamika kwa jina la Lisa. Na Lisa ndio mwanamke wake wa kwanza ambaye alimpiga matukio mpaka Derek leo anaamua kuvua utajiri wake na kujivika umaskini kwa ajili ya kuweza kupata mwanamke sahihi. Derek anakasirishwa. Kwa nini Emenike amemruhusu Lisa kufika nyumbani kwake? Anamwambia naomba aondoke nyumbani kwangu na sihitaji msamaha wake tena wala sihitaji kumsikiliza. Lakini rafiki yake Emenike anamwambia hapana, ni usiku sana, mwache apumzike, asubuhi ataondoka. Basi Derek anakasirika na kwenda chumbani kwake kwa ajili ya kuweza kujipumzisha. Lakini usiku ule ule Eunice anaonekana akiwa anachanganyikiwa kabisa baada ya kuona laptop yake kama haiko sawa na ikiwa inaonekana kuharibika. Anaamua kujipumzisha. Asubuhi tunamuona Derek akiwa anataka kuelekea katika eneo lake la kazi. Anamwambia rafiki yake Emenike, naomba nitakaporejea jioni nisimkute Lisa katika nyumba hii. Emenike anamwambia sawa. Derek anaamua kuondoka na kuelekea katika eneo lake la kazi. Na asubuhi ile ile tunamuona Eunice anaamka akiwa ni mwenye mawazo mengi namna gani ataweza kurudisha laptop yake katika hali yake.
Anajaribu kupiga simu za hapa na pale kuuliza namna mafundi anaweza kumsaidia ama wapi anaweza akapata laptop nyingine. Bado anaonekana kushindwa. Anaonekana mwenye mawazo mengi. Derek anagundua tatizo lile kwamba Eunice anasumbuliwa na laptop yake. Ndipo Derek, kwa sababu ana pesa nyingi, anaamua kuagiza laptop na kutumia mtu mwingine kuileta kwenye yale malango. Na hapa Derek anaamua kujitengenezea jina jipya akijiita Secret Myla. Na yule mtu anaileta ile laptop asubuhi hii wakati Eunice akiwa anataka kuelekea kazini. Na ndipo Eunice anamuuliza yule jamaa, hii laptop imetoka wapi? Mbona Derek hujaniambia? Derek anamwambia, bwana, huyu jamaa ameileta na anasema imetoka kwa jamaa mmoja akiitwa Secret Myla. Je, Eunice anabaki kwenye mawazo, ni nani huyu? Lakini anaamua kuipokea kwa sababu alikuwa na uhitaji wa laptop. Na Derek anamwambia, madam, pokea uweze kutumia. Inawezekana ni mtu mwema tu aliyekuagizia. Ndipo Eunice anaichukua na kuendelea kuitumia na anaelekea katika eneo la kazi. Derek na Eunice wakiwa njiani, gari lao linapata hitilafu. Derek anashuka na kujaribu kuangalia hapa na pale, lakini kumbe ni michezo anaicheza Derek. Lengo hasa ni kuweza kumgundua ustahimilivu wa huyu binti Eunice. Na ndipo Derek anasogea pembeni na kumwambia, ngoja nijaribu kuita taxi ya kuweza kukupeleka kazini. Anasogea pembeni na kumpigia Emenike rafiki yake, anamwambia, naomba usogee maeneo haya na uwe kama taxi driver uweze kunisaidia kumpeleka Eunice kazini. Na ndipo rafiki yake anaweza kufika na kumchukua Eunice kumpeleka kazini. Lakini lengo la Derek ni kuweza kupima imani ya binti huyu Eunice. Baada ya pale tunamuona baba mmoja akiwa pale nyumbani kwa Eunice. Ni nani? Na huyu kumbe ndio babake na Eunice. Anamuita Bimbo. Bimbo, naomba unipatie chakula. Bimbo anamwambia chakula bado, labda nikupatie kitu cha haraka haraka cha kuweza kutumia. Anamwambia basi nipatie maji. Wakati anatoka pale, Derek naye anafika, anamsalimia baba huyu. Ndipo baba yule anamuuliza wewe ni nani? Lakini kabla Derek hajajibu, Bimbo anatokeza, anamwambia bwana, huyu ni mlinzi wetu wa geti mpya, lakini pia ndio taxi driver wa madam. Sasa baba huyu anajiuliza, inakuwaje unakuwa taxi driver lakini pia bado unakuwa ni mlinzi wa geti? Bimbo anaingilia anamwambia hapana, anafanya kazi zote kwa sababu madam hana dereva kwa sasa. Yule mzee anakasirika anamwambia toka hapa. Anamwambia Bimbo niletee maji. Basi baada ya pale tunarudi huku kwa rafiki yake na Derek ambaye ni Emenike. Emenike anaonekana kuanza kuvutiwa na mwanamke wa zamani wa Derek ambaye ni Lisa. Emenike anaonekana kumletea zawadi Lisa na kujaribu kuzungumza naye mawili matatu, lakini Lisa anamuuliza zawadi hii imetoka kwa Derek ama? Emenike anamwambia hapana, nimekuletea mimi. Na hapa ndipo mambo yanaanza kuzaliwa mengine tena kati ya Lisa na Emenike. Je, Derek akijua itakuwaje? Baada ya hapo tunamuona Derek akiwa na Bimbo wanazungumza, na Bimbo anamwambia Derek, leo inaonekana madam hatarudi usiku, ninaomba basi kwa sababu niko mpweke uweze kulala hapa. Derek anamwambia hamna shida, nitapumzika hapa. Usiku unafika, Derek akiwa amelala chumbani, inaonekana kuna mtu anagonga hodi na anamwambia karibu. Anaingia, anaonekana ni Bimbo. Bimbo kwa sababu alionekana ameshaanza kuvutiwa na Derek, sasa ameamua kuja moja kwa moja bila kujificha ficha. Anamwambia Derek, mimi leo nitaomba tupumzike na wewe kwa sababu Derek ninavutiwa na wewe, lakini sina namna ya kufanya. Derek anashangaa, anamwambia hapana, hayakuwa makubaliano haya. Ulisema nilale hapa kwa sababu mpweke, inakuwaje tena unaleta mambo haya? Derek anakataa, kunakuwa na kama mzozo hivi. Bimbo analazimisha, analazimisha, inashindikana. Derek anaamua kutoka katika chumba na kuondoka kumwacha Bimbo peke yake. Na baada ya pale Bimbo anaanza kulalamika na kusema, ama kwa sababu mimi ni binti wa kazi ndio maana Derek ananishangaa, ama kwa sababu mimi si mzuri ndio maana Derek hanitaki. Basi tunatoka pale. Asubuhi hii tunamuona babake Eunice akiwa na Eunice, lakini pia wakiwa na Derek. Baba anajaribu kuuliza vipi kuhusiana na huyu jamaa ambaye anaonekana ni mlinzi hapa kwako, lakini Eunice anamwambia nimeamua tu awe mlinzi, lakini pia anisaidie kuniendesha. Baba anaonekana kutokupendezwa na anamwambia Eunice, mwanangu, kuwa makini sana. Na ndipo anamwambia Derek, toka hapa, nenda zako huko. Wanazungumza yao mawili matatu, na baada ya pale tunakutana tena na Lisa. Lisa bado yuko na msimamo wake, hajataka kuondoka nyumbani kwa Derek, bado anaamini Derek atamsamehe. Na hapa anaonekana Emenike akija tena kumjulia hali asubuhi hii Lisa na kuweza kumwambia ameamkaje, lakini Lisa anamuuliza Derek hajarudi toka jana, na kumbe Derek alilala kule nyumbani kwa Eunice baada ya kushawishiwa na yule Bimbo. Baada ya hapo tunamuona Derek akiwa na Bimbo. Bimbo anajaribu kulalamika kuhusiana na usiku wa jana. Anamwambia Derek, ilikuwa aje jamani? Ama uliniona mimi sifai? Ama unaona mimi kwa sababu ni binti wa kazi ndio maana ukaamua kunikimbia? Derek anamwambia hapana bwana, Mi Bimbo nakupenda wewe kama dada yangu, haya mambo mengine achana nayo. Baada ya pale Bimbo anampatia Derek chakula na Derek anaanza kupata kile chakula. Lakini wakati huo huo Bimbo anarejea katika jiko, anaanza kubaki na mawazo. Kwa nini mimi? Derek ananionaje? Ama nina kosa gani? Anabaki kwenye mawazo yasiyokuwa na majibu wala mwafaka. Maswali yale yanasababisha mpaka Bimbo anaunguza mboga. Ah, kwa nini nimeunguza? Hey, jamani, jamani, anataabika hapa na pale kuweza kuangalia namna gani ya kufanya. Lakini tunarejeshwa kwa Derek. Derek anaonekana akiwa amekaa na anajaribu kudiskasi mwenyewe kichwani mwake. Anawaza, kwa nini mimi nimekuwa mjinga? Kumbe ile siku Derek ambapo madamu huyu alishindwa kupata usafiri, akaamua kuchukua teksi kwa sababu ya gari kuharibika, alipoteza vitu vyake baadhi kama simu na baadhi ya pesa na baadhi ya vitu vingine vya ofisini. Ndipo Derek anabaki kwenye mawazo, mimi ni mjinga kiasi gani? Anachukua maamuzi sasa ya kwenda kumwomba msamaha Eunice. Derek anamwambia Eunice, alikuwa akipenda kumuita boss lady, boss lady, naomba unisamehe bwana kwa yale yaliyotokea, nimesababisha umepoteza simu na baadhi ya pesa na vitu vinginevyo, naomba unisamehe. Eunice anamwambia hapana bwana, hayo ni mambo ya kawaida, usijali kuhusu hayo, achana nayo, mimi nishakusamehe, hayo ni mambo yanatokea. Lakini pia Eunice anakuja na ombi lake, anamwambia Derek, najua umemaliza mwezi kazini sasa na ulitakiwa upate malipo, lakini ninaomba kwa sasa nivumilie kwa sababu nimepoteza pesa na sitokuwa na malipo ya kuweza kukupatia mshahara. Naomba nivumilie, nitakupatia wakati nitakapokuwa nimepata pesa. Derek anamwambia hapana boss lady, usijali kabisa, najua umepata matatizo, utanilipa hata mwezi ujao, utaunganisha na pesa ya mwezi mwingine, utanipatia malipo yangu. Basi binti huyu anabaki akishangaa maajabu ya huyu Derek. Anasema kwa nini angelikuwa mwingine angedai mshahara wake, lakini kwa nini amekubali nimlipe mshahara wa mwezi ujao niunganishe na mshahara wa mwezi huu? Basi Eunice anabaki akimshangaa. Derek anaamua kuondoka. Derek anarejea nyumbani kwake. Akiwa katika sofa lake anajaribu kuzungumza na Emenike akimwelezea situation ama hali iliyotokea kwa Eunice ya kutokulipwa mshahara. Lisa anatokea tena. Derek anabaki kushangaa, Lisa huyu anafanya nini humu ndani? Mbona nilisema aondoke? Kwa nini bado yuko hapa ndani? Lisa anaanza kuomba msamaha upya. Derek anachukia sana na kila kitendo kinamchukiza, anaamua kuondoka. Basi nafasi ile inakuwa ni chance nzuri kabisa kwa Emenike. Emenike anaamua kumtuliza Lisa na kumwambia tulia, anamweka kifuani akijaribu kumbembeleza. Inakuwa ni fursa kwake ya kuweza kupata nafasi ya kuweza kuwa na Lisa. Baada ya pale ni asubuhi tena. Eunice anaonekana akiwa anatoka ndani mnyonge kabisa wakati wa kuelekea kazini. Ndipo Derek anafungua mlango wa gari na kumkaribisha madamu ama boss lady aweze kupanda kwenye gari aweze kumpeleka kazini. Tutoka hapo tunamuona Emenike akiwa na Lisa akijaribu kumweleza ukweli wa moyo wake kwamba anampenda na anahitaji awe mwanamke wa maisha yake. Lakini Lisa anamwambia hapana, kwa sasa nitakupa majibu baadaye. Baada ya pale wanatoka wakielekea baadhi ya maeneo ambapo Lisa alihitaji kufika. Wakiwa kwenye gari, Lisa anamwambia, anamuuliza, anamwambia Emenike, hivi unaweza ukaniambia mwanamke mpya wa Derek kwa sasa anapatikana wapi? Ama unaweza ukanipatia namba yake? Lakini kwa sababu Emenike anajua mpango mzima wa Derek, anamwambia hapana, sina namba zake, lakini hata sijui anapatikana wapi, lakini naweza nikakupa tu address ya mahala ambapo anapatikana. Baada ya pale tunamuona Eunice akiwa na rafiki yake Osas. Eunice anamwambia bwana, kwa kweli nina mawazo sana, lakini hapa nawaza ama nimpigie yule jamaa wa benki aweze kunisaidia pesa. Na kumbe tusichokijua yule jamaa wa benki ni yule yule Derek, na hapa amejifanya kama mtu ambaye hana pesa kabisa. Eunice anajaribu kumpigia yule mtu. Baada ya kumpigia yule mtu anamwambia bwana, kwa sasa niko busy, naomba unitafute baadaye. Eunice anabaki anashangaa, huyu mtu gani? Mbona hajali mambo ya watu? Rafiki yake anamwambia hapana, usikate tamaa, endelea kumtafuta hata wakati mwingine. Baada ya pale rafiki yake na Eunice anaamua kuondoka. Anakuja Bimbo, anamwambia madamu, mimi siko sawa kwa kweli, najisikia kama mapigo yangu ya moyo yanakimbia. Eunice anamuuliza kulikoni, kuna nini? Anasema sielewi, nahisi kama vile kuna mtu hivi nitakuwa nampenda. Basi Eunice anabaki akicheka sana, inakuwa kama vile matani ya hapa na pale. Basi anamwambia basi usijali, utaweza kumpata huyo mtu unayempenda. Basi Bimbo anaamua kuondoka. Na hapa tunamuona Derek akiwa anafika nyumbani kwa Eunice, lakini kwenye gari yuko na babake Eunice. Babake Eunice anashuka na Derek anashuka. Babake Eunice anataka kupokelewa begi, anakataa, anasema nitabeba mwenyewe. Lakini inaonekana ni kwamba ana mawazo. Baba huyu alikuwa akisubiria mafao yake na mafao yake yanaonekana sasa yamechelewa. Na baada ya pale tunamuona Eunice akiwa anaongea na watu wa benki, anawauliza Mbona nilipata taarifa ya kwamba mafao ya baba yangu yatatoka ndani ya wiki 3, lakini sasa nasikia yatatoka baada ya miezi 6. Eunice anachanganyikiwa. Lakini wakati anaongea, Deliki alikuwa pembeni akimsikiliza. Na kumbe Deliki anajua mpango mzima unaoendelea, na yeye alikuwa ni sababu pia ya kuzuia. Lengo lake tu Deliki aweze kujua Eunice ni mtu wa aina gani, kwa sababu alikuwa akitafuta mke. Deliki anamwambia Eunice, nahisi labda naweza nikakusaidia kwenye hili. Lakini Eunice anaonekana kuwa ni mkali, anamwambia toka hapa bwana, huwezi kunisaidia kwa hili. Baada ya pale Deliki anarejea nyumbani kwake. Anajaribu kumpa mrejesho Emenike, anamwambia bwana, kwa sasa mambo yameanza kukaa vizuri na inaonekana kama tumeanza kuendana hivi na Eunice. Basi Deliki anamwambia ngoja nipumzike. Lakini usiku ule ule tunamuona baba yake na Eunice akiwa mwenye mawazo makubwa kabisa. Anajaribu kumwambia binti huyu wa kazi Bimbo, bwana niache bwana, siko sawa. Anachanganya mpaka baadhi ya vitu. Anamwambia Bimbo, bwana, kwenye chai niwekee chumvi. Ah, yote haya ni mawazo. Asubuhi ya leo tunamuona Eunice akiwa anatoka ndani na bahasha, ule muda wake wa kawaida wa kuelekea kazini. Anamwangalia Derek mahala alipo, anamfuata, anamwambia Derek, chukua bahasha hii. Derek anamuuliza ni nini hiki? Anamwambia bwana, huu ni mshahara wako wa miezi 2. Derek anamwambia hapana madam bosi, bwana baki nao wewe, kwa mahitaji ulionao saizi ni makubwa na saizi una uhaba wa pesa, baki nazo, utakapokuwa vizuri kiuchumi utanipatia pesa zangu. Na hapa ndipo inakuwa sasa tafakuri kubwa kwa Eunice. Anabaki akishangaa, huyu ni mwanaume wa aina gani? Basi kukutana na mwanaume kama huyu. Ndipo anaanza kuvutiwa taratibu na kijana huyu Derek. Basi anabaki akimshangaa, na ndipo Derek anamfungulia mlango wa gari, anamwambia Eunice, panda twende nikupeleke. Eunice akibaki kumshangaa tu Derek. Lakini wakati huo huo tunaona hapa katika sitting room baba huyu, baba yake Eunice, akiwa anapokea simu, na simu hii inaonyesha kuwa ni simu ya furaha kabisa. Kumbe ni taarifa kutoka benki. Anaambiwa mafao yake tayari yameshawekwa benki na kuna mtu amepambania mafao yale yaweze kuwekwa kwa wakati, ila hajulikani ni nani. Oh, anaonekana kufurahi, anampigia mwanaye Eunice, anamwambia mwanangu, nina taarifa njema, na taarifa yenyewe pesa zangu tayari za mafao zimewekwa benki, na mtu aliyeziweka pesa hizi inaonekana ni mtu ambaye anafahamika kwa jina la Secret Maila. Oh, sisi tunafahamu ni yule yule Derek. Baada ya hapa mzee huyu anaonekana kucheza na kwa furaha anatoka kuelekea benki. Baada ya hapa tunaona watu watatu wakiwa wameketi pamoja, ambaye ni Osas, babake Eunice na Eunice mwenyewe. Na babake Eunice ajaribu kumwambia mwanae yule mtu aliyemsaidia kwa benki angejaribu kwenda kumuona, na huyu ndio mtu ambaye anastahili kuolewa naye. Baba anaonekana anapenda mwanawe aweze kuolewa na mtu mwenye pesa nyingi. Na baada ya hapa tunamuona Eunice akiwa na rafiki yake Osas wakijaribu kuzungumza. Osas anamwambia, "E bwana, kwa nini usimsikilize baba yako na kuweza kuolewa na yule jamaa wa benki?" Lakini Eunice anamwambia hapana, mimi siwezi kuolewa na mwanaume wa aina hiyo. Sihitaji mwanaume ambaye atakuja kunisumbua. Mwanaume ambaye nampigia simu muda wote yuko busy, hapana, siwezi. Kimbembe kinaanza. Bimbo leo anakuja shari shari na liwalo liwe. Anamwambia bwana Derek, mimi nataka nifahamu ukweli. Kwa nini unipendi? Derek anamwambia hapana, nishakwambia Bimbo, mimi nakupenda wewe kama dada yangu. Achana hayo mambo mengine. Bimbo anajisikia vibaya na Derek anamshawishi, Bimbo nenda kapike bwana, achana hayo mambo mengine. Basi Bimbo anaelekea ndani kwa ajili ya kuweza kupika. Baada ya hapo Derek anahitimisha muda wake wa kazi, anaenda kumwaga Eunice. Anamwambia boss lady, naomba basi mimi nikapumzike, muda wangu wa kazi umeisha. Lakini Eunice anamwambia hapana, kuanzia sasa usiwe unaniita boss lady, hebu niite jina langu Eunice. Basi Derek anajaribu hapa na pale kama utani, basi wanazidi kufurahi, lakini inaonekana Eunice akiwa ameshaanza kuvutiwa na Derek. Oh, kipi kinafuata? Twende. Derek anaamua kuondoka na kurejea nyumbani tena. Lakini huku tunamuona Emenike akiwa na mawazo mengi sana, anajaribu kuwaza na yeye ni lini ataweza kukubaliwa na huyu mdada anaitwa Lisa ambaye ni mwanamke wa kwanza wa Derek, lakini anakosa majibu. Basi usiku ule Eunice akiwa amepumzika anaanza kusema mwenyewe, nampenda Derek. Oh, nampenda Derek. Anabaki akitafakari, anakosa majibu. Kwa nini Derek na si mtu mwingine? Na asubuhi ya leo anaamua kumchukulia zawadi Derek. Anamuita Derek na kuweza kuzungumza naye. Anamwambia, kwa yote ambao umeyatenda na wema wote ambao umeonyesha, nimeamua kuandaa kidogo hiki kama zawadi kukupatia. Naomba upokee Derek. Derek anapokea, lakini kunaonekana kuna jicho la hao watu wawili wakianza kupendana.
Wanasogeleana taratibu namna hii, lakini bahati mbaya Derek anamwambia samahani, sikutarajia kufanya hivi. Lakini kunaonekana tayari kumezaliwa jambo jipya, na hapa kuna mapenzi yanaenda kuanzishwa baina ya watu hao wawili. Lakini usiku ule Derek anapokea taarifa kwamba mwanamke wake wa kwanza ambaye ni Lisa ameenda mpaka nyumbani kwa Eunice na kwenda kutaka kufanya fujo akisema kwamba yeye ndio mwanamke wa kwanza wa Derek. Lakini Derek anarejea nyumbani kwake, anamwambia Emenike, sitaki tena kumuona mwanamke huyu Lisa kwenye nyumba yangu, na sijui kati yenu wawili kipi kinaendelea, maana bado unaendelea kumzinga na kumweka kwenye nyumba yangu. Sitaki tena kumuona mahali hapa. Derek anachukizwa sana na anaamua kuondoka. Na baada ya pale Emenike anamtafuta Lisa kwa ukali kabisa. Emenike anaanza kumwambia sijapenda ulichokifanya na kuanzia sasa sitakaa upande wako. Baada ya pale Derek anarejea nyumbani kwa Eunice, aenda kumwambia Eunice, naomba nikwambie ukweli, huyu mwanamke alikuwa mwanamke wangu wa kwanza, lakini kwa sasa sipo naye. Kwa hiyo yupo hapa kwa ajili ya kuniharibia mimi. Mimi nakupenda wewe, simpendi yeye tena. Basi Eunice anamwelewa Derek na anaweza kumsamehe. Mapenzi yanazaliwa. Wakati huo huo, kumbe nyuma ya mlango Bimbo alikuwepo akitizama yote yanayoendelea. Anawaona Derek na Eunice wakiwa wanakumbatiana. Bimbo anaumia, maskini Bimbo. Anabaki akishangaa na kuumizwa. Kumbe Derek alikuwa akimpenda Madam Boss. Bimbo anaumia. Derek anarejea nyumbani kwake jioni baada ya kazi. Leo akiwa na furaha sana, anamwambia Emenike, mambo yangu yote yamekaa vizuri, hatimaye nimekubaliwa na Eunice na sasa tumekuwa na mahusiano. Derek anafurahi, anaimba nyimbo, anacheza hapa na pale, akiwa na furaha sana, anaelekea chumbani kwake kwa ajili ya kupumzika. Asubuhi tena ya leo, Derek akiwa katika lindo lake pale nyumbani kwa Eunice. Eunice anatoka nje, aenda kumtizama mwanaume wake. Anambia Derek, mimi sitaki unavaa mavazi haya bwana, kwa sababu tayari kwa sasa wewe sio mlinzi tena, unakwenda kuwa mume wa Eunice. Naomba usio unavaa mavazi haya. Derek anakataa. Basi Eunice naye anaamua kwenda kuvaa uniform afanane na Derek. Derek anabaki anashangaa inakuwaje. Eunice anamwambia hapana, na mimi acha nilinde. Basi inakuwa utani wa hapa na pale. Na baada ya pale, leo ni siku nyingine ambayo ilikuwa ni siku ya kuzaliwa ya Eunice. Derek anamwandalia zawadi na anaweza kumkabidhi mwanamke huyu ambaye ampendaye Eunice. Asubuhi ya leo rafiki yake Eunice anakuja pale nyumbani kwa Eunice. Na Eunice anamwambia, bwana, mimi nishaingia kwenye mahusiano na Derek na sasa ni mtu wangu ambaye tunategemea kuja kuwa mke na mume. Lakini rafiki yake anamwambia, kwa nini unaamua kuwa na mahusiano na mtu ambaye ni get money na mtu ambaye hana pesa, na wakati kuna mtu yuko benki ana pesa nyingi anaweza kukuoa? Eunice anamwambia, naomba usiingilie kabisa mahusiano yangu. Na yule rafiki yake anamwambia, basi nipatie mimi namba nimtafute huyu wa benki nijifanye kuwa ni pacha wako ili basi anioe mimi. Eunice anamwambia, acha mambo hayo bwana, wewe huna akili, hayo mambo achana nayo kabisa. Basi baada ya pale tunamuona Eunice akiwa anaelekea benki kwa ajili ya kuweza kufuatilia taratibu zingine za kuweza kupata fedha zake ambazo alikuwa akihitaji kuzipata. Lakini wakati anafika hivi mlangoni anakutana na Derek. Oh, mshangao. Derek anamwambia hapana, nitakueleza kila kitu, nitakueleza usijali. Na ndipo Derek anaamua kueleza ukweli wote na kumwambia mimi ndio Derek, lakini pia mimi ndio Secret Mile ambaye nilikuwa nikitumia zawadi za hapa na pale, na ndiye niliyefanikisha mzee wako kuweza kupata mafao yake. Basi Eunice analia sana, kwa nini ulinidanganya? Kwa nini ulinidanganya? Lakini Derek anamwambia hapana, sikukudanganya kwa maana mbaya, nilikudanganya ili tu niweze kuhakikisha napata mwanamke ambaye atanipenda, sio kwa sababu ya pesa. Ndipo basi wawili hawa wanasameheana na wanaweza kurejea nyumbani. Na ndipo Eunice anamwambia baba yake kwamba huyu ndio mwanaume ambaye nitaweza kuolewa naye, na anamuelezea ukweli wote kwamba huyu ndio aliyesaidia mpaka wewe ukaweza kupata pesa zako, na si kama maskini ulivyokuwa ukimzania, ni mtu mwenye pesa nyingi sana. Basi baba anafurahi sana na anaweza kuwabariki na kuambia piga magoti niweze kuwabariki. Anawapa baraka zote. Na ndipo tunakwenda kutamatisha filamu hii. Tukutane tena wakati mwingine. Si mimi, si wewe, bali ni wao. Tunajifunza kwa pamoja.
Sabora TV.